Lakini mimi
Ulichoahidiwa wewe na Clement Mzize
kwamba njooni muone wali samaki wali nyama. Na kweli mimi nilichokiona leo, ingawa tumeshinda goli moja, nilichofurahi ni kuona kweli lile ahadi aliyotoa Clement, wali nyama wali samaki, nimeliona. Unajua kucheza na mtoto, unajua mtoto anavyocheza na mkubwa, wanasema mtoto anacheza, ila mtu mzima unavyocheza na mtoto, wanasema mtu mzima yule akili zake zimekuwa fiatu nini. Kwa hiyo ndio maana nikamwacha huyu sungusungu kutoka Mlandizi na yeye mwenyewe arukeruke. Watu wanasema kwamba goli amejifunga. Unajua mwananchi goli ameliona wamejifunga.
Kwani wewe goli uliliona? Ilikuwaje? Ah, amejifunga, unakubali eh?
Sasa unajua siku zote wanasema kwamba sungusungu, unajua ni sungusungu. Unajua sungusungu kimdima na raia, na sungusungu anaangalia anaponyesha maisha yake, anapoona amedimwa sana na raia, akiona hali tete anaangalia kituo cha polisi, anajisalimisha, anaenda kujitia lock up. Na ndio maana nimemdima huyu sungusungu, alivyoona hey, hali mbaya, mwisho wa siku akaenda kujitia mwenye lock up. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba wale wanataka kushindana na sisi, kwamba walipiga kelele kule na kigoli mchongo kile. Mimi kideo ninayo kwamba lile goli baada ya kufungwa, nimesema kuna kideo wagogo, simekueleza hapa.
Watu wamefunga bana.
Mhehe na Mgogo, mtu na mjomba wake. Wamenirushia wale wagogo video, wanasema wewe ukiwa rais wa Wahehe, hebu angalia hiyo baba anakuja kukiana. Kwa wale wanataka kushindana na Yanga kwamba wanataka wanitoe mimi pale juu uongoze ligi na kuhakikishia kupitia Mpenja TV. Simbilisi akinitoa pale juu mimi, akamate yeye nafasi ya kwanza, niite wo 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 Bobby, nimekaa pale.
Wanasema kwamba wanaukimbilia ubingwa. Nyie tangulieni wa ligi kuu ya NBC 2022 2023.
Ubingwa upi kwanza? Kwanza mpaka sasa hivi wao wenyewe wamekuwa sindikizaji, kwa sababu mimi nahitaji mechi zangu 6 nitangaze ubingwa. Mechi ya kwanza huyu kashakufa, bado mechi zangu 5 nitangaze ubingwa.
Mbona sita jamani?
Na isingekuwa kwamba wameamua kuturushia hizi mechi. Kama unakumbuka ratiba ya mara ya kwanza ilikuwa imepangwa na TFF, wala watoto wa Mudi itakuwa tukutana naye mwezi hapa, mwezi wa kwanza. Kesi Mbilisa ambao sasa hivi wanatudanganya, wanasema kwamba sijui gari sijui walikuwa wanasema lipo gereji. Sasa nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Mangungu juzi sikasema mwenyewe, sio maneno yangu jamani. Mangungu mwenyewe kasema kwamba gari lile limeuzwa na bodi ya Simba. Haya mambo ambao wanataka kushindana na Yanga, yani unaona, yani isingekuwa wanahairisha hizi mechi, itakuwa tukutane naye mwezi huu hapa, ilikuwa kwenye tarehe 20 au tarehe 22. Lakini walivyoona tumemleta Mudathir haya kutoka tarehe 20 mwezi wa kwanza, mechi ile wakaiahirisha, wameipeleka tarehe 4 mwezi wa 4. Walivyomwona tumemleta yule mchezaji kutoka pale nani Zambia, Kennedy Mgunda. Bwana,
Mmemleta nani?
Kennedy Msonda.
Mmesema mmemleta Kennedy Mgunda.
Wameiahirisha mechi ile kutoka tarehe 4 mwezi wa 4, wameipeleka tarehe 6 ya mwezi wa 4. Baada ya kuona ameshuka beki anayekaba mpaka comment za kwenye Insta Mamadou, wameahirisha kutoka tarehe 6 mwezi wa 4 na wameipeleka tarehe 16 mwezi wa 4. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanavyotuogopa sisi. Walikuwa wanasema kwamba timu ile bila Chama inapwaya. Sasa umemsikia, ngoja, umemsikia kocha wao?
Wewe mtazamo wako ni upi kwamba Simba bila Chama haiendi au inaenda?
Sasa mimi sio mimi nafuata kocha alichokisema.
Lakini wewe ukiona
Mimi nafuata
mbona wachezaji wengi wa Simba wanaupiga mwingi? Kila mchezaji anaonyesha jitihada zake na anaupiga mwingi.
mimi na tunaongelea aliyosema kocha, sio maneno yangu. Mara kwanza alikuwa anasema Chama ni bora kwenye timu ya Simba, lakini kocha alipokuja anasema Kibu Dennis ni bora kuliko Chama. Wale
Sema bwana ni bora kuliko Chama. Wewe kasema wapi?
umeiona ile saba aliyofanya juzi hapa? Umeiona ile saba aliyofanya juzi?
Anasema kwamba kwa Mbinde yule yupo kule. Anasema kwamba Yanga leo kwa Mbinde.
Kwa Mbinde nini?
Eti anauliza kwa Mbinde nini? Eti kwa Mbinde amepata alama 3 leo.
Sasa ngoja. Hivi ukiangalia mimi magoli yangu yote ngaa goli moja, lakini unaona mimi sina mbeleko, sina Rose Muhando. Wao kwenye mechi ya Mbeya City hapa. Kwenye mechi ya Mbeya City, Mbeya City kapiga kona 5, Mbeya huyo mtoto wa Mudi hajapiga kona hata moja. Ukiangalia mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji kapiga kona 6, mtoto wa Mudi kapiga kona 2. Ulimi huu ulimi ndala ambako anaburuta chini. Lakini unaona ni jinsi gani kwamba muulize alivyokuwa anafunga migoli 8 migoli 7. Muulize sasa hivi yeye mwenyewe anafunga goli ngapi? Ni sasa na mimi nipo nyumbani nalima heka moja najaza sagai la mahindi. Lakini yeye analima heka 8, mwisho wa siku anakuja kujaza plastiki 2 za mahindi. Eh bwana, nani yuko bora? Na ndio maana hata wao wenyewe wameona la, kumbe hata tukishinda migoli 8, pointi 3 zile zile, na wao wamekata lingi, wameamua sasa hivi wanashinda na wake goli kimoja. Alafu hicho hicho kigoli kimoja ni cha kubebwa Rose Muhando zaidi kabisa.
Jamani, hebu mwacheni yule kocha aliopewa miezi 3, na mimi nikiwa rais wa Wahehe wote Tanzania namuombea muongezee mwezi mwingine ili mradi tule iwe minne ili tule naye Pasaka, maana hiyo miezi 3 hiyo tulikuwa tuli naye Pasaka yule.
Hiyo mingapi?
Kwa hiyo naomba muongezee mwezi mmoja iwe miezi 4 ili twende tukakutane na sisi. Na TFF ashatwambia kabisa siku tutakapokutana mwezi wa 8 wale watoto wa Mudi wanaleta na kombe, tunamgaragaza, tunamkunguta hapa, tunatangaza ubingwa. Na yule kocha sasa aje na mabegi, tukimkunguta hapa tunamsindikiza uwanja wa ndege kwamba bye bye, hii ndiyo Tanzania ya Mama Samia na Mwalimu Nyerere. Wale watoto wa Mudi wanataka kushindana. Huu ni moto fire, moto combat. Unaona? Sielewa sasa hivi.
Moto fire, moto combat.
Moto combat. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia sasa mechi inayofuata na hizi sijui na Mungo sijui toto la Simba kama sio yule na hisi katakuja kale katoto la Ino Rangers kwenye Azam Federation. Kale nisipokapiga jaba sijui nakuja kukakunguta jaba.
Jaba ukiona maana gani?
Jaba. Migoli 10 kama nilivyokunguta kile kitoto tulichokuja kucheza nacho kwenye Azam Federation, sijui kitoto gani kile. Nilikikunguta 7 hapa. Kwa hiyo hata yule Ino Rangers nina wasiwasi siku mimi natoka pande za majua na jaba kabisa kwamba naenda kujaza magoli humu. Kwa sababu unajua unavyoshindana na Yanga, Yanga sasa hivi anataka achukue makombe yote mawili. Wataalamu wanakwambia yale ni papatu papatu, ili mradi nyavu imetikisika. Ila magoli ya Mbeya City zile zinaitwa one missile blockbuster. Unaona sasa huo yaani ni magoli ya ukweli, hayana mbambamba.
Ndio inamaanisha nini hiyo?
Na ndio maana unakuta hata kukicha kwenye vituo vya redio uwezo kukuta magoli ya Mbeya City yanajadiliwa. Walikuwa wanasema kwamba timu ile bila Chama inapwaya. Sasa umemsikia? Ngoja, umemsikia kocha wao?
Wewe mtazamo wako ni upi kwamba Simba bila Chama haiendi au inaenda?
Sasa mimi sio mimi nafuata kocha alichokisema.
Lakini wewe ukiona
Mimi nafuata
wachezaji wengi wa Simba wanaopiga mwingi, kila mchezaji anaonyesha jitihada zake na anaupiga mwingi.
mimi na tunaongelea aliyosema kocha, sio maneno yangu.
Nini kimewazuia nyinyi kuwapiga wale nyinyi?
Wale Ruvu Shooting. Ila jamani mwe mna huruma jamani.
Mmecheza msondo.
Jamani ngoja ngoja. Jamani mwe mna huruma jamani. Unajua Yanga ina huruma jamani. Hivi ukikaangalia Ruvu Shooting kanavyopepea kule chini. Yeye mwenyewe nilikuwa nakaonea huruma kwamba haka nitakuwa nikageta pointi 3 au ngapi au pointi 1. Lakini kiangalia mimi bado mechi zangu sitatangaza ubingwa, sina huruma. Yes, hivi ngoja, hivi nimeenda kumwangalia mgonjwa hospitalini, nimemkuta na hema pua moja. Hivi nimzibe na pua hii afe, nipate madakesi mimi. Kwa hiyo nikaona huyu sio kumziba pua moja, ni kuendelea kuziba hii nyingine aendelee kuhema. Wewe unafikiri ningemziba na pua hii? Yaani amebakia pua moja. Jana na hema pua moja, moja ihemi. Alafu nije nizibe na hii jamani.
Kwa sasa ulichokifanya leo ni kipi?
Nilichokifanya mimi kwa sababu mgonjwa huyu nimemwona na hema pua moja, ni kung'ang'ania hii pua moja, hii nyingine endelee kuhema. Kwa hiyo jamani, muwe mna huruma jamani. Jamani, katimu jamani, kananing'iniza mkia kule chini, kanabeba ligi zote. Yaani kenyewe kananing'inia kama embe. Kama unajua embe likipigwa na upepo tunadondoka chini. Sasa ni yani nilikuwa nakaonea nikitoka pande za majioni nikikaangalia kule chini kanavyoning'inia kama embe, kwa da, sijui nikakagee pointi 3, sijui ni gawane naye pointi moja moja.
Kama mmepigwa mwingi na nyinyi.
Wapi bwana wewe, tumepigiwa mwingi wapi jamani? Kila nikikaangalia maskini wa Mungu jamani, nikaona haka katoto jamani kana hema kamebakia pua moja jamani, ngoja nizibe hii pua moja, hii moja nikaache kaendelee kuhema jamani, ningekakanda. Na ndio maana mimi unajua nachoshukuru. Nimeongea na Mzize Muhehe mwenzangu, aliniahidi kwamba njooni mshuhudie wali nyama wali samaki, na kweli tumeona wali nyama wali samaki. Lakini wenzetu wakiahidiwa wali samaki wali nyama, tunakuja kushuhudia ugali matembele, wakishuhudia wakisema kwamba njooni muone pila kutoka Dubai, tunashuhudia pila kutoka Vingunguti Kiembe Mbuza. Bwana, pointi 3 muhimu zaidi.
Shughuli imeisha.
Allah, sina mbambamba mimi jamani, narudi majoe mimi. Nakuja kunaenda kujiwinda na katoto haka kanani haka Kala Ino Rangers, kwa natembea na jaba nitaka kunguta kale. Tena yule beki wetu yule ambaye anacheza chani yule Mamadou anayekaba mpaka comment za kwenye Insta, siku hiyo atakuwepo kwa sababu walivyotoa hivi town pale. Alimuita Bangala, akamuita Diarra, akamuuliza Diarra, hivi katika ligi hii mmefungwa goli ngapi na mmefungwa mechi ngapi? Akasema da bwana, tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Yene na EF na tumeruhusu magoli 10. Akaanza kulia, akalia sana. Akasema sasa kuanzia sasa wachezaji siku nikiingia timu pinzani wakisogelea ile ringi, yani pale uwanja ule, bwana, Labda sio mimi. Jamaa ametoa, sio kusema labda ameitwa kwenye timu ya taifa. Yaani kweli Yanga nimeamini ni kubwa kuliko timu ya taifa. Alikuwa kwenye timu ya taifa na mpaka sasa hivi na
Yaani Yanga kubwa kuliko timu ya taifa ipi sasa?
hata Tanzania hii, wewe unafikiri Mama Samia sana nani tu? Hata Mama Samia ulimwambia, Mama Samia badilisha Yanga kuwa timu ya taifa. Unaona bana? Hata wewe ukitaka uamini hilo, angalia Mamadou. Mamadou kuna michuano inaendelea pale Algeria. Unaona mpaka sasa hivi alivyosajiliwa, alivyoona tayari ameshamalizana na Yanga, akaamua kuiacha timu ya taifa, akasema anaenda comeback kwenda kushiriki na Dar es Salaam Yanga Africa. Yaani ameiacha timu ya taifa, amekuja moja kwa moja Tanzania. Kwa unaona jinsi gani Yanga ni kubwa kuliko timu ya taifa. Na leo hii itakuwa acheze, lakini kocha akasema doze doze, tulia kwanza, waache vijana, wewe utacheza kwenye mechi inayofuata. Mimi sichukui wachezaji ambao wanasajiliwa kwa vikoba. Wewe huyo Bareke mwenyewe unamzungumzia. Simbiliso amesema amemsajili si kandarasi ya miaka miwili. Sasa jana usiku nimeongea na manager wa TP Mazembe Tupwisa. Anasema hao tumewagea.
Nani?
Yaani jana wale hawa watoto wa Mudia walisema kwamba wamemsajili kwa kandarasi ya miaka miwili, lakini jana mimi nimeongea na meneja wa timu ya TP Mazembe Tupwisa.
Huyo anaongea na wewe anaitwa nani?
Unaona, anasema kwamba hawa wanaosema wamemsajili kwa kandarasi ya miaka miwili, hawa ni waongo, tumewapa kwa vikoba na wakati muda wowote tunaweza kumrudisha mchezaji wetu. Si unajua kikoba unakopa leo unaweza kurudisha hata jioni. Kwa hiyo unaona jinsi gani wale wakimhitaji mchezaji wao muda wowote anaondoka. Kwa hiyo wale hawana hela kusajilia kama mimi ndugu yangu. Mimi sina mbambamba jamani. Wewe unilinganisha na wachezaji wa vikoba. Jamani, hebu tuacheni kwanza. Hebu tuache tuendelee kujinafasi jamani. Masaubu ile tusamee na kati mkako kwa bovu. Wewe umeshindwa kujiokoteza kwenye timu zilizopita, watakuja kuomba msaada kwa Yanga. Mimi sina mbambamba, mimi nakunguta. Sema nilichokuacha hiyo pua moja na hema, nimekuacha endelee kuhema, maana ningekuziba na hiyo pua moja ningekuua marehemu, ungekufa. Ndio maana nimekuachia hiyo pua moja uendelee kuhema.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!